Kwako, asante.
Haya. Jo Kasipul ntie. Jo Kasipul ntie. Umor. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Her Excellency Governor Homa Bay Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Chairman wa O, Chair Lady wa OD na Mheshimiwa Ong'ondo Were, Sir Charles. Sir Charles Ong'ondo Were na Majority Leader wa County Assembly ya Homa Bay na wabunge wa Homa Bay wote wa Assembly, County Assembly. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Junet Mohamed. Wangapi wamesikia hiyo jina? Nione kwa mkono. Unajua governor, kuna ndugu yangu anafanya biashara hapa Oyugis. Na huko propaganda inapiga mimi sana ati nimehamia Oyugis. Sasa leo wakiona mimi hapa watasema nimerudi huko nyumbani. Lakini mimi nimekuja kutembea na Her Excellency the Governor, kuja kuchangia na kusaidia wafanyabiashara. Jana governor alinipigia simu na Ong'ondo Were pamoja, wakiwa pamoja wameniambia kesho tunaenda Oyugis kwenda kukutana na wafanyabiashara. Nikasema lazima niende na nyinyi. Mmetukaribisha. Jambo la tatu, nimeona mambo ajabu sana hapa Oyugis. Nimeona vile watu wa Oyugis wako organized, Ong'ondo Were. Watu wamekuja pamoja, wameform union na inaitwa nini, sacco. Wafanyabiashara wote wamekuja pamoja. Sasa itabidi tulete hapa watu wa Suna East tufanye benchmarking. Waeleze sisi namna ya kuleta wafanyabiashara yote pamoja namna hii. Jambo la muhimu nataka kusema hapa. Unajua Mama Wanga sasa ni kiongozi yetu. Yeye ndio chair lady ya chama kubwa ya ODM. Baba ndio party leader na Gladys Wanga ndio chairman ya party, chair lady ya party. Hiyo ni kazi kubwa sana. Na mama sasa amekuwa national leader, sio Homa Bay leader peke yake. Sasa akienda Mombasa anakaribishwa kama chair lady ya ODM. Akienda Garissa anakaribishwa. Akienda Busia anakaribishwa. Sasa mimi siwezi kuongea juu ya watu ndogo ndogo wanaongea juu ya mama. Hiyo siwezi kuzungumza juu yake. Hata mimi siko kwa hiyo sasa level hiyo. Lakini amefanya kazi kubwa sana. Anaheshimika huko Nairobi. Na watu wanajua ya kwamba Gladys Wanga, mimi nilikuwa na yeye kwa bunge. Wakati huo mimi nilikuwa whip na yeye alikuwa chairman ya finance committee ya bunge. Alifanya kazi kubwa sana huko bunge mpaka saa hii watu wanakumbuka yeye. Hata wengine wanasema afadhali angerudi bunge kuliko kuwa governor. Hata mimi nilikuwa na shauri yeye last election, usirudi tu bunge tukae pamoja. Lakini alikataa, amesema watu wa Homa Bay wamesema lazima nikue ga. Na yule mimi sasa ni kazi tu hapa naona ya miaka 10 kwa sababu nani atasimama na Gladys Wanga hapa Homa Bay? Nani anaweza simama na Gladys Wanga hapa Homa Bay? Mama county, mama governor, fanyia watu kazi. Hapa ni wewe ndio kiongozi ya Homa Bay, wewe ndio kiongozi ya chama ya huko Migori, ya Kisumu na kila pahali. Jambo la pili nataka kusema juu ya Ong'ondo Were. Next week tukirudi bunge, sio next week, kuanzia Wednesday, Ong'ondo Were sasa anaenda kuwa mkubwa ndani ya bunge. Tunaenda kuchagua Ong'ondo Were kama vice chair ya committee inaitwa National Cohesion. Umesikia maneno? Sasa Ong'ondo Were, hello? Ong'ondo Were sasa anaingia kwa leadership ya bunge. Anakuwa kwa leadership ya sasa huyu ndio vice chair huko bunge, anakuwa vice chairman. Na Pata hiyo kazi kwa sababu ya bidii ambayo amefanya, kazi ambayo amefanya kwa bunge, vile anajua kazi. Kamati na party, chama imekaa, wamesema kama mimi leader huko bunge niweke yeye kama vice chair ya committee.
Check, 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 check. One, two.
Na tayari barua imeshaenda kwa speaker ya kutangaza ya kwamba Ong'ondo Were ndio vice chair.
Check, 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 check,
Mmefurahi watu wa Kasipul? Nyinyi haya haya. Nyinyi watu wa Kasipul mumefanya jambo ya maana sana kwa kuchagua mtu ambaye anaitwa Ong'ondo Were. Ong'ondo Were ni mtu ambaye anajua kazi yake kikamilifu.
check.
Mimi sasa nimekaa na yeye term mbili kwa bunge, hii last term na hii term, na ni mtu ambaye anajua kazi yake na anashauri mimi kama kiongozi yake kila siku. Na sasa anaenda kuwa vice chairman na ataendelea kuwa chairman, na nikitoka hata kwa ofisi naweza wachia akuwe minority leader. Tumekubaliana? Sasa siasa ya juu, unajua Baba Raila Amolo, baba jana alikuwa Mombasa, leo wako Kilifi, kesho wako Nairobi, Wednesday anaenda Wajir kwenda kufanya consultation na watu ya chama ya OD. Unajua ODM ni chama ambayo imetengenezwa kutafuta political power, si namna hiyo? ODM sio NGO. Sisi tunatetea haki ya wananchi, tunatetea human rights, tunapinga mambo ya abduction, tunapinga kila kitu, lakini kazi yetu kubwa pia ni kutafuta political power, si namna hiyo? Sisi sio Kenya Human Rights Commission ya kutetea tu haki ya watu peke yake. Tunatetea haki ya watu tukitafuta nini? Power. Kama wewe unatafuta NGO ya kutetea haki ya watu, NGO iko mingi hapa Kenya, enda ingia huko. Sisi tutatetea watu kulingana na katiba na tutahakikisha ya kwamba wananchi haki yao imezingatiwa kikatiba, na tutahakikisha ya kwamba hakuna abduction, hakuna extrajudicial killing, hakuna mambo mabaya, wananchi wamepata haki yao, ushuru imetumika vizuri. Lakini hatuwezi kusema hiyo ndio kazi ya ODM. Kazi ya ODM sio ya kutetea wananchi peke yake. Lazima ODM pia 2027 na beyond wakuwe wanaongoza nchi ya Kenya, si namna hiyo? So baba afanye consultation, aongee na watu. Wanasema amekuja hapa Homa Bay, amekuja Migori, ameenda Kisumu, ameenda Busia, ameenda Kisumu, Siaya, ameenda Mombasa, Kilifi, Wajir, anatembea kwa ODM zones ambaye wa governor wa bunge wamechaguliwa katika chama chetu cha ODM. Sasa baada ya hiyo consultation, mwelekeo itatolewa na baba. Baba akisema left, tunaenda wapi? Akisema wapi? Sisi kiongozi yetu hapa Kenya ni Baba Raila Amolo Odinga. Sisi tunachukua amri na instructions kutoka baba. Hiyo ndio kiongozi yetu. Wewe kama unataka kutengeneza baba yako ingine, enda tengeneza yako. Sisi iko na yetu. Umesikia maneno? Kama wewe unataka kuwa na baba yako, si uende utafute yeye kwa town, si namna hiyo? Sisi baba yetu ni ya baba. Sasa wale ambaye hawako kwa chama chetu, unajua watu wako kwa vyama vingi, wengine iko sijui hii ya juzi inaitwa nini, hii ya Wamunyoro, wengine iko Wiper, wengine iko Kenya imebadilishwa imekuwa People's Liberation Party. Kila chama itakaa chini iangalie strategic interest ya hiyo party ni nini, kulingana na strategic interest ya ODM na wafuasi wake. Kama wewe umeamua kwenda kuingia kwa kanisa ya Wamunyoro, sasa hiyo wewe endelea na hiyo kanisa. Sisi pia iko na kanisa yetu inaitwa OD, na sisi iko na Pope naitwa Baba Amolo Odinga. Tuko na bishops, Tuko na priest, tuko na kila mtu, tuko na imam, tuko na sheikh ndani ya hiyo. Silazimisha sisi lazima tuende kwa njia fulani. Wacha chama iamue, wacha chama ndio iseme hii ndio mwelekeo, na kiongozi ya chama ni baba. Tumeelewana watu wa Oyugis? Na mtu asitishe nyinyi, mtu asitishe nyinyi. Sisi tutafanya kulingana na chama yetu ni O. Nimemaliza kuhubiri sasa. Hiyo ndio mwisho ya uhubiri yangu. Modo ngomer gilamo, tuombe Mungu. Nyeka.
Haya.
Yeah,
Asante sana. Thank you. Asante sana.
Yeah,
Kasipul oye! Wamama ha!
Yeah,
Erokamano. Kwa kiongozi wetu katika bunge Mheshimiwa Junet Mohamed Sheikh Nur, Mheshimiwa Makasipul ka Ogai Mamilambo, Sir Charles Sangawa.